Guys, hello, welcome back to my YouTube channel. Today is another beautiful sunny day here in Tanzania. It's your girl Witness. If you're new to this channel, please don't forget to subscribe, like, comment, and share. So today I just want to make a quick video to respond to the most asked questions from friends, that time difference between Tanzania and most of the European countries. So the difference is 2 hours. So if it's 10 a.m. here in Tanzania, most of European countries will be 8 a.m. in the morning. Yes, and it's funny how they change time. Yeah, some of the season will be 1 hour difference, but other season will be 2 hours different. Yani kuna muda tuko tofauti masaa 2 kati ya nchi nyingi za Europe na Tanzania. Ehe, kwa hiyo kama ni saa 4 asubuhi huku Tanzania, Europe itakuwa ni saa 2 asubuhi. Yeah. Na inashangaza jinsi anavyoweza kubadilisha muda. Kuna vipindi vingine muda kule kwao tunakuwa tunatofautiana saa 1. Yaani sisi tunakuwa mbele kwa saa 1. Kwa hiyo kama huku kwetu ni saa 4 asubuhi, kule kwao kunakuwa ni saa 3. Ehe. Kwa hiyo muda waga unabadilishwa. Kwa mfano kama sasa hivi ni kipindi cha baridi, msimu wa baridi. Kwa hiyo tunatofautiana masaa 2. Kwa hiyo kuna msimu wa baridi na msimu wa jua. Kwa hiyo msimu wa baridi ukifika, wanarudisha saa nyuma. Wanarudisha saa 1 nyuma. Umeona? Ehe. Hiyo ni inakuwa Jumapili ya mwisho wa mwezi wa 10. Kwa hiyo hiyo inaenda mpaka ikifika Jumapili ya mwisho ya mwezi wa tatu wanabadilisha muda. Kwa hiyo muda unapelekwa mbele, unapelekwa forward kwa saa 1. Kwa hiyo hapo ndipo tutakapokuwa tunatofautiana saa 1. Na kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo kwa sababu msimu wa jua unakuwa umeanza. Kwa hiyo wanataka kutumia siku yao vizuri, kwa sababu yani days zinakuwa longer kwa sababu ya jua. Ehe, kwa hiyo wanataka ku make the best use of natural light. Umeona? Ehe. Nchi zilizopo karibu na equator, yani sawa, yani muda wa mchana na wa usiku ni sawa sawa, masaa ni 12, tofauti na zile nchi ambazo zinaishi karibu na North Pole na South Pole, ambapo zile yani mchana unakuwa mrefu during the summer time. Yes, kwa maana rahisi sasa. Aha, muda ukipelekwa mbele, muda wa summer time wanawahi kuamka na wanawahi kuanza siku mapema na wanachelewa kumaliza siku. Lakini sasa wakipeleka muda nyuma, kipindi cha baridi, wanachelewa kuamka kwa sababu ni muda mwingi unakuwa ni giza, kwa hiyo wanachelewa kuamka. Sijui tumeelewana. This was the most hardest thing nimefanya, yani nimeexplain sana. Thank you so much for watching. See you.